Way around. So we should support each other na kuacha masuala ya kuoneana wivu ambao hauna maana yoyote.
True that, true that, true that. Easy as that. Right now ni time to mgeni kuweza kujitambulisha kwetu ili kuweza kujua ni nani na why yuko studio siku ya leo. Hapo.
Yeah. Kwa majina naitwa Ebi Ali almaarufu kama Ebi Single. Leo nimeleta kazi yangu kuja kutambulisha.
Okay.
Yeah.
Oh.
How single are you going to be, mzee?
Kwa sababu single ni jina tu niliamua kujiita, nikaliona liko sahihi zaidi kwangu.
Yaani kwamba kutaka kujua inamaanisha nini wala nini, yani kwamba itakuathiri vipi na mziki wako au utakufanya uonekane vipi. Ah, ime sound poa, me I'm good.
No.
Au?
Hapana, sikufikiria hivyo zaidi, lakini nilichukulia kwamba ni jina fulani hivi ni easy sana. Unajua mashabiki wengi wanapenda kusikia jina likiwa easy zaidi kushinda hata jina likiwa refu, linaweza likawachanganya zaidi hata kuliandika. Sijui umenielewa.
Okay.
Yeah.
True that. Na hii ni ngoma yako ya ngapi mzee?
Hii ni ngoma yangu ya tatu.
Ya tatu officially.
Yeah. Yeah.
Na vipi kuhusiana na safari yako ya muziki? Unaona inaenda sawa au?
Yeah, safari yangu ya muziki inaenda sawa mpaka hapa nilipofika. Yeah.
True that, true that.
Okay, na unahisi ni mtu gani ambao labda unamwangalia sana kwenye mziki wa hapa Bongo Flava?
Kwa hapa Bongo Flava before kabisa nilikuwa namwangalia sana Bele, lakini Belle 9 kwa kukaa kimya zaidi imekuwa ni tatizo sana kwangu, kwa sababu sina mtu mwingine wa kumwangalia kwa sasa hivi. Bele amesimama kwa muda mrefu, lakini amekuja na kazi yake mpya. Kwa hiyo niliamua kusikiliza mziki nje na Belle 9, nasikiliza sana mziki wa mbele.
Ha, kwa hiyo plan B yoyote hapa Tanzania?
Kwa hapa sasa hivi bado kidogo.
Nani anakwama? Ni mziki, ni wasanii wenyewe ama ni wewe tu hujapata kile ambacho unakitafuta?
Ni mimi nahisi sijakipata kile ninachokitaka.
All right.
Yeah.
Okay.
True that, true that.
That's crazy. So do you think utatupa kile ambacho ulikuwa unakitafuta labda?
Yeah, nimeanza kukipata.
Okay.
Nitawapa na nashukuru mpaka hapa sasa hivi ninacho. Yeah.
That's great.
Basi mtu check hii video, press play right now.
Excited.
Nimekukarisha chini, kueleze susuri susulie, amana humu ndani mwenzangu umejawa ukiburi, mimi naumia sana.
Now we're back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls, killing time like nobody's business.
Okay, unahisi hiki ndo kilichokuwa kina miss kwenye game, eh?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa nini unahisi hichi ndio kiwa kina miss? Yaani ulijuaje kwamba hiki ndio kina miss?
Kwa sababu nilikuwa sina power ya kuweza kufika hata hapa nilipofika, kwa sababu hata mara ya kwanza kipindi mwanzo nipo nilikuwa nakosa hata nafasi ya kumpelekea nani kazi yangu, nani nitamuelekeza kwamba bwana mimi naimba na kitu gani, lakini nilikuwa nikitafuta jitihada, Bele anafanya nini au mtu mwingine anafanya nini, ili mradi niweze kupiga hatua katika swala langu.
Okay, sawa.
Yes.
Kwa wale ambao tu bado wanapitia kwenye heartbreak, poleni kwanza.
True that.
I'm not smiling because I'm happy, but I'm sorry. I'm sorry for what you guys are going through. Cha kwanza kutaka kupona heartbreak kiurahisi, cha kwanza lazima ukubaliane kwamba mmeachana. Yaani hiyo isink in kichwani kwako kwamba mmeachana, kwa sababu kuna watu wengine huwa wana break up lakini wanakuwa hawana uhakika kwamba ni tumebreak kidogo tutarudiana baadaye muda mfupi, ama ni tumepeana tu ka space, ama ndo tumeachana kabisa moja kwa moja. Unaelewa? Ile kuachana moja kwa moja ni kwamba hata akikukuta na mtu mwingine hawezi kukwambia huyu nani. I'll be like, sir, kwa engo ipi labda unajiuliza huyu nani? Unaelewa? You are a nobody. So hakikisha kwamba mmekubaliana kwamba kweli mmeachana. Something else, lia ama tafuta njia ya kuachia maumivu ambayo uko nayo moyoni mwako. Trust me, usisikilizage mtu yoyote anakwambia tu oh, jikaze sijui nini. Ukijikaza unazidi kuyarundika huko ndani ya moyo wako, baadaye itakuja kubastika kwa mtu mwingine, ama somehow somewhere, or you're gonna have a panic attack. Bora uiachie, lia, hata kama sio mbele za watu, hata kama bafuni, kwenye mvua, tafuta njia babu, lia, iachie, kasirika, fanya kila kitu, lakini as long as unaiachia. The more ukifanya hivyo unazidi kupona. Kingine, tafuta kitu ama company ambayo itakuwa na wewe mara kwa mara, ambayo itakufanya usahau masuala yako ya wewe na mtu wako mwingine. Najaribu kukaa pia mbali na Simu ama vitu ambavyo unajua kabisa vitakukumbusha mlivyokuwa pamoja. Unaelewa? Unakuta mtu bado anasikiliza zile nyimbo mlizokuwa mnasikiliza pamoja na vitu kama hivyo. It's really making you so sad.
True that.
Kingine, usikimbilie kuwa na mtu mwingine haraka kabla hujamaliza kupona maumivu ya moyo wako kabisa. Make sure ume go through a healing process, na baada ya hapo unaruhusiwa kupenda tena. Sio unapenda dakika hiyo bumper to bumper. Utakuwa unasababisha watu wengine wawe very insecure, ama utakuwa hujapona wewe mwenyewe, hauko tayari kuwa katika mahusiano, alafu unarukia rukia tu watu wengine ambao maskini wako tayari.
Okay. Easy as that. Kwa kumalizia tu, Instagram wakucheki wapi, bro?
Instagram natumia absingle2, ABBY single ya Kiingereza afu namalizia 2 pale bila space.
Easy. Karibu sana 5Selekt.
Tisha sana.
Ngoma ndio hiyo hapo tayari ishafika kwako. So shout out to everybody ambaye hata support na kushow love. Let's go for a short break and we'll be right back. Yeah, we back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Ikiwa design kama tumeweza kucheki pia video nyingine kutoka kwa msanii mwingine ambaye yuko studio right now ambaye atajitambulisha kwenu so that we kick off from there. Let's do this.
Aha.
Hiyo naitwa Sabintana, ni mara nyingine tena nimekuja kutambulisha kazi yangu mpya.
Sure.
Yeah, inaitwa
Kazi zako zote nikiziangalia video inakuwa ni maadhi yale yale, type of vibe pia mziki ni ile ile, nini trend ambayo unajaribu kuikeep up au inakuwaje?
Welcome back.
Ninachokifanya sasa hizi ni kutengeneza umimi kwanza, maana naweza kuswitch kwenye side nyingine, lakini inabidi kwanza nionyeshe utofauti. Kwa hiyo ndo maana nyimbo zangu utanisikia ni mimi kama mimi.
Ah, okay.
Okay.
Yeah.
Pale introduction.
Naitwa Michu JR, ni dansa wa Sabintana hapo.
Meet you. Oh, nice.
True that pale.
Naitwa Tempo Edgar, ni dansa wa Sabintana.
Zamani ilikuwa imejulikana kwamba kila msanii lazima awe na dance, lakini siku hizi naona hiyo trend pia inakuwa kama inakufa hivi.
Imeisha hivyo.
Dancers wanakuwa hawahusiki sana kwa msanii. Unahisi ni nini ambacho kinasababisha hiyo trend ife?
Inategemeana na, unajua wengi sasa hivi wa Tanzania madansa wengi wanapenda sana pesa.
Aha.
Yani ina depend kwamba the payment jinsi ilivyo. Ndio maana hata sasa hivi kwenye shows wasanii wengi waga hawapenda madansa. Labda kwenye videos, yani kwa mwaka 2018 kwenda nyuma ilipungua sana videos nyingi kuwa na madansa. Ila mwaka huu dogo una videos kibao, madansa kibao, wana dance. Na sasa hivi dansa ndo yani ya bongo lipo juu kidogo, yani ndo.
Au mimi ndo sijakuelewa. Kwa hiyo madancers wanakwama kwa sababu wanapenda pesa.
Ya wengi wao sana wanapenda.
Kwa hiyo unachosuggest wasipende pesa, wafanye kazi bure.
No, unajua sio kwamba hiyo ipo kwamba masuala ya pesa. Ila inabidi uangalie, unajua hauwezi fika malengo kama ukiwa bado unataka pesa. Kwanza fika malengo yako alafu pesa ipo, mimi naamini pesa ipo. Ila
Sasa kama mtu lengo lake ni pesa inakuwaje?
sasa.
I mean kwa hivi madancers wengi wanategemea kwamba msanii ndo amtoe katika mziki, kitu ambacho hakiwezekani. Dansa kama dansa anatakiwa ajiongeze mwenyewe, unaona, kwa kujibrand yeye mwenyewe, msanii ndo amuone afanye naye kazi. Kwa hiyo kama dansa sasa hivi anategemea kwamba ni dansi msanii anione nitoke.
Alright. Kwa nini una madancers?
Hii ni kuongeza uzito wa kazi yangu, maana nafanya ni mziki wa dance kwa hiyo.
Ushaanza kufanya shows.
Yeah.
Kwa hiyo design pia unawatumia kwenye shows.
Of course.
Huwa ku maintain dancers ni gharama sana. Tumeona wasanii wakubwa pia wakipata nafasi ya kupata punga mwingi wanawapa nyumba na nini na vitu kama hivyo. Unahisi kwako pia itakuwa ni hivyo hivyo au kwa sababu ni kazi, wao wapige kazi na wao wapige mishe zako?
Mwisho wa siku ya family, kwa hiyo tuna malengo na tuna strategy pia. Kwa hiyo tukifikia pale tunapotakiwa kufika, lazima kila mmoja wetu ata benefit, maana wote tunaunganisha nguvu kwa pamoja ili kuleta kitu kizuri.
Okay.
Na kama ufanyi mziki wa kudance inakuwaje? Au utakuwa itabidi wasubiri kidogo ndo likizo yao?
Na wana switch, maana hata ukiangalia mimi muziki wangu ni trap na afrobeats. Kwa hiyo trap pia kuna moves ambazo wanaweza wakazifanya kwenye video staging.
All right. To that. Let's hold it on ili tuweze kuona jamani talent ipi ambayo wanayo right now on 5Selekt on Super Monday.
Sabitan.
Dre on the beat, baby.
Asking is black like a cola. Black like a cola. Asking is black like a cola. Black like a cola. Anawaka Waka hula hula, anawaka hula hula, anawaka waka hula hula, anawaka hula hula. She got 85 shape mtego wa masela, huwezi poa bila ya hela, unatoka akapela, ni kwenye Insta uyukola, DM tuma hela, vunja mifupa ama nakola. Black like a cola, asking is black like a cola. Black like a cola, asking is black like a cola. Black like a cola, anawaka waka ula ula, anawaka ula ula, anawaka waka ula ula, ana eh Denmark. African queen from Denmark, black skin utamu wake kaane, pande frande wanamwita London. Oh girl, oh girl, oh girl, oh girl, oh girl, oh girl, oh girl. Level 15, anawendesha baka, hakuna nejua atanapoka na vila nafa minatokista yakitembea woli na nesapara oh girl, oh girl, oh girl, oh girl, oh girl, oh. Skin is black like a cola, black like a cola. Skin is black like a cola, black like a cola. Anawaka waka hula hula, anawaka hula hula, anawaka.
Yeah. So the beat the duck and a short break, alafu we'll be right back.
Aha. Booyah.
Micheche, micheche.
Naam, ni time ya CHEMBA, ni time ya kudiscuss topic ambayo iko kwa meza kwa siku ya leo.
Let's be honest people, unahisi nani anaumia zaidi kwenye mapenzi kati ya mwanamke ama mwanaume? Kwenye kuachana. Yupi anaumia zaidi?
Alright.
Dance.
Mi kwa jinsi ninavyoona mimi ni wote wanaumia.
Okay, true that.
Wote.
Hapa.
Mtoto wa kike anaumia zaidi.
Mtu wa kike. True that, true that. Hapa.
Mimi nahisi ni yule ambaye kaachwa ndo ataumia. Maana hamwezi mkachana tu, lazima kuna mmoja ndo atakuwa chanzo cha kumwacha mwenzie.
Hamna, ipo kuachana tu. Naamua tu bana, hapa tulipofikia ni tuache tu.
Basi hamtaumia maana mtakuwa mmekubaliana. Yeah.
Vanilla, what do you think?
That was a tough one.
I know.
Bana, mimi I'm gonna be honest, washikaji ndo wanaumia zaidi. Madam, tuna react wa kwanza kwenye kuonesha maumivu kwa sababu ndo kikawaida unakuta labda ndo sisi unakuta tunalia wa kwanza, tunalalamika, tutapost post vile vi memes, lakini tunawahi sana kupona. Wanaume wanajikazaga kwenye kile kipindi cha kwanza cha ku break up, lakini from there sasa kuendelea kwenda huko nyuma, da inachomaga hiyo. Wakishamuona baby girl anazidi kupendeza bila yeye, anakula bata bila yeye.
Kwani Egai apendezi?
Hakuna.
Hujanielewa? Unakuta anafanya vitu vyote bila yeye kuwa sababu ya hiyo. Yaani bila yeye.
Sometimes pia hata ukiwa kwenye relationship inawezekana alikuwa anavifanya bila yeye.
Yes.
I thought you guys asked me a question and I answered kwamba kwa upande wangu nahisi wanaume wanaumia zaidi, lakini tu wanawake wanakuwa wa kwanza kuonesha zile feelings zao kwa pale mwanzoni.
Ah, okay. Sawa, tumekuelewa kama wanaume. Ila sisi tunaona madem ndo wanaumiaga zaidi.
Kama
Kabisa.
Sababu hawafichagi, wana show emotions kabisa, you know what it is na nini kama hivyo.
Alafu kingine nini unajua? Mtoto wa kiume akiwa na gere na mtoto wa kike yani akiwa na boy, mtoto wa kike anakuwa rahisi sana, yani anajitangaza sana mitandaoni nini mtu fulani.
Oh, public.
Mtoto wa kiume anakuwa anafanya mambo yake unajua. Alafu kingine hata kija kuachana.
Okay.
Kwa mfano mtoto wa kiume kaachwa, unaona? Mtoto wa kiume anakuwa anatafuta mkali zaidi yake.
Sema haya mambo ya mahusiano tuachie wenye mahusiano yao.
Ile haipunguzi maumivu.
Na my love doctors na nini. Instagram ukucheki wapi bro?
Tempo Edgar.
Tempo Edgar hapa.
Michu JR.
Yeah, okay hapa.
Sabintana Kiswahili kabisa.
True that. Oi, ilikuwa ni show bora kabisa na show njema toka imeanza mpaka right now. Shout out kwa watu wote ambao wametuma comments zao kupitia Facebook page yetu ya EastAfricaTV, Tibwa 360 on all social networks.
follow me on Instagram at Vanilla Dama. It was a very beautiful show. Super Monday. Tukutane kesho kwenye MB3. We love you. Mwah.
Bye bye.